Familia ya mwanasiasa Tundu Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema Taifa, imewataka wabaya wake kumsikiliza kwa umakini hoja anazopigania za uhuru wa kweli wa Tanzania. Licha ya familia hiyo kusema inamuunga mkono katika harakati zake, imesisitiza kuwa ya kwanza kumkosoa na kumrudi pale atakaporudi nyuma kwenye kupigania haki kwa kutekwa na machawa. Hayo yamesemwa jana Jumapili, Februari 16, 2025 katika misa ya shukrani iliyofanyika Kigango cha Mahambe wilayani Ikungi mkoani Singida na kuongozwa na Padri Francis Lyimo, Makamu Askofu wa Jimbo Katoliki la Singida. Mahambe ni sehemu ambapo Tundu Lissu alizaliwa. Misa hiyo imefanyika kama shukrani na kumwombea katika majukumu yake mapya ya uenyekiti baada ya wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema Januari 21 hadi 22, 2025 kumchagua kuwa mwenyekiti wa chama hicho. Katika uchaguzi huo, Lissu aliibuka na ushindi wa kura takriban 513 sawa na asilimia 51.5 dhidi ya Freeman Mbowe aliyekuwa anatetea nafasi hiyo aliyoiongoza kwa miaka 21 akipata kura 482 sawa na asilimia 48.3, huku Charles Odero akipata kura moja. Odero alijizolea umaarufu kutokana na kauli yake ya mbele kuna mwanga. Kura zilizopigwa zilikuwa 999, halali zikiwa 996 na tatu ziliharibika. Mbowe alikubali matokeo na aliwataka wanachama wa chama hicho kuwaunga mkono na kuwapa ushirikiano viongozi wapya waliochaguliwa. Jana Jumamosi, Februari 15, 2025, Lissu alirejea nyumbani kwao na kufanya mkutano wa hadhara Ikungi ikiwa na shughuli ya kichama. Leo jana Jumapili, Lissu akiwa na viongozi wa chama pamoja na familia yake akiwemo kaka mkubwa Alute Mughwai na Vincent Mughwai mdogo wa Lissu walikuwapo. Baada ya misa kumalizika, familia na wageni mbalimbali walipata fursa ya kutoa salamu za shukrani mbele ya mamia ya waumini kanisani. Kisha walikwenda kwenye boma la mzee Mughwai kwa shughuli za kifamilia. Katika maelezo yake, Alute ambaye kitaalamu ni wakili amesema pamoja na mambo yote wanamwombea kwa Mungu apate nguvu na morali katika kuijenga Tanzania bora kwa kuwa na jamii inayojengwa katika misingi ya uhuru, demokrasia na haki. Namnukuu, "Familia na ukoo tutaendelea kukuunga mkono kwenye juhudi zako hizi na tutakuwa wa kwanza kukukosoa na kukurudi pale ambapo utaacha kupigania misingi hii ambayo nimesema awali, kukubali kutekwa na machawa, kuolewa madaraka. Ukifanya hivyo tutakurudi na tutakuwa wa kwanza kukushughulikia, amesema wakili Alute. Amesema amani ni tunda la haki, kwani haki na amani vinahusiana, na mara nyingi baadhi ya viongozi wa Tanzania wanakosolewa kwa kuhubiri habari ya amani zaidi kuliko haki. Haki lazima itangulie, alafu amani itafuata, amesema mwanasheria huyo. Wakili Alute ameendelea kusema kwamba wabaya wa Lissu wataendelea kusema kuwa Lissu ni mtu asiyekuwa na heshima kwa wengine, mgomvi, mkorofi, na kwa hiyo asisikilizwe katika harakati zake za kupigania uhuru, ulinzi na rasilimali za asili, ardhi, madini, mito, wanyama, bandari na ndege. Wapinzani wako Lissu watauliza Mahambe wameona kitu gani kiasi cha kumfanyia sherehe hii mtu huyu anayejifanya mkorofi, jasiri, mjuaji na ukoo tunatabasamu hivi, amesema Alute. Mwisho wa kunukuu. Kwa undani kuhusiana na habari hii usiache kusoma mitandao, lakini pia website ya Mwananchi utaweza kupata yote ambayo familia ya Lissu imezungumzia kuhusiana na kuungwa kwake mkono. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital na bila shaka ukasome katika website hiyo ya Mwananchi kwa undani na ukamili wa taarifa hiyo.